Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na wokovu wake na kwa namna tunavyoendelea katika Kristo Yesu pamoja na mapambano yote. Hivi ninavyoongea ni saa 10 kasoro, lakini nimekosa usingizi kabisa, sijalala baada ya kuona mwenzetu mmoja amekamatwa. Ni baada pia ya ulimwengu amesema huyo mtu ambaye tumeshajua kwamba nyuma yake lipo genge lililoshiriki kumuua mdogo wetu. Basi leo amekamatwa ndugu yetu Alex Tewele wa Songea. Hatujui yuko hai, hatujui ni salama sio salama, hatujajua. Wakati huo nikiangalia afya ya mama yangu inanipa maswali, ni kweli anaendelea na matibabu kama alivyosema, lakini bado nabaki na maswali mengi. Na kupitia hiyo nimwambie tu ulimwengu kwamba yote hayo tuliyategemea, huwezi kutabiria kufa. Kama ni yani tunafanya yote hayo, sio kwamba tujui tunaweza tukafa au nini kinaweza kutukuta, tunajua kabisa, lakini tukifa maisha yetu yatahubiri. Biblia anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tuko tayari kwa lolote kama mdogo wetu hayupo tena. Nikiangalia humu chumbani kuna maandishi aliandika ambayo kila nikiona moyo wangu na asema, aliandika akasema, iko mbali kidogo ningeyaonyesha. Anasema wokovu and Sifa's room, wokovu and Sifa's room. Nilimgombeza kwa wakati ule, lakini ni kama alikuwa aliniachia tafakari kubwa sana. Ndugu wangu hayupo, ndugu wangu hayupo, na hata kwa sasa bado maisha yanakuwa ya mashaka sana. Kiangalia afya ya mamangu sielewi, afya yangu mwenyewe muda mwingine inakuwepo kuwepo tu hivyo hivyo, inakuwepo kuwepo, lakini pia mwenzetu amekamatwa, hatujui yuko hai, hatujui nini kinaendelea. Kwa hiyo ulimwengu, unabii wako kama ulivyosema umetimia, kwamba kuna mmoja anaweza akafa, ila tukwambie tu tuliyejua, tulitegemea yote hayo, kwa sababu hakuna mtu aliyesimama na haki yasimkute haya. Yote haya tuliyajua, tulijua na tuliyategemea. Basi nisiongee sana, msikilize mama mwenyewe na msikilize tu, mimi niishie hapo. Wacha nilale walau kwa lisaa masaa 2 matatu yaliyobaki haya, alafu niamke, ifike siku nyingine, maisha yaendelee tena katika Kristo Yesu. Amen.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unatawala.
Mama,
Abe,
sasa tutalala hapa mpaka saa ngapi?
sijajua tutalala mpaka saa ngapi, kwa sababu kuna jambo linanisibu sana. Niko katikati ya vita kali mbaya, haijawahi tokea, na hali yangu si nzuri, ni mbaya ambayo siwezi kuigiza. Naamini hata nikienda jela nitaenda na cheti cha daktari, kwa sababu hapa nilipo amenikataza kufanya kazi yoyote
Sasa mama,
kulingana na shida zilizonikuta mfululizo.
Sasa hizo za jela zinakujaje tena mama?
Kwa sababu sitaacha kuongea uovu hata kama nitalala. Yaani kuongea habari ya kwamba Mungu anataka tuishi hivi, sitaacha.
Ndio.
Ama kuongea ushahidi wa mtoto wangu kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa alikiri Kwamba tulikuwa tunataka tumpunguze spidi Mbarikiwa.
Mm.
Nikajikuta kadri siku zinavyoenda mbele, kwa sababu hii changamoto ilinikuta kwenye msiba.
Mm.
Nimeendelea mbele, nikazidi kupata madhara. Kwa nakuja huku mbele nasikia taarifa hii hapa tena, yeye mwenyewe anaongea kwenye simu.
Mm. Mm.
Nilishtuka, nikajikuta tena hali yangu mbaya zaidi. Kwa nazidi kwenda mbele, hali inageuka. Kwa hiyo tutalala mpaka Mungu atakapotufurahia, ila hatutaacha kuongea.
Amen.
Sio tunaigiza, hatuigizi.
Ndiyo.
Huyu ni mkufunzi wa manesi, yuko hospitali ya rufaa Mbeya, anajua niko kwenye matibabu ya namna gani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sio kasema watu wanajifanya wanafanya maigizo hawa,
Mm. Hatufanyi maigizo.
hakuna kitu kama hicho. Na kuna jambo lingine nanisibu ambalo limeniumiza sana.
Mm. Ndiyo. Mm.
Niko kwenye changamoto tena hizi kali, na kutana niambia mtoto wako Alex amekamatwa Songea.
Mm.
Amekamatwa Alex amekosa nini? Nimejiuliza, nimekuta moyo wangu unasimama, unashindwa kufanya kazi, kwamba mbona yule ni mtu wa Mungu, kama ni kuhubiri kahubiri kwa habari ya ushoga, kwamba ushoga, je, rais umeshiriki katika hili, mbona hausimami imara kulitetea?
Mm. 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 Mm.
Kwa hicho tu basi nakuta anasema wamemkamata kwa kosa gani? Sijui, kusambaza taarifa za uongo. Kasambaza kasemaje? Ukiangalia hata ile clip haihusiani kabisa na kusambaza habari za uongo.
Mm.
Kwa hapa nilipo, hata ninapokuambia habari ya jela nakuambia kwa sababu siachi kusimulia haya yanayonikuta.
Kwa kweli.
Haya nayasema kwa sababu tayari maisha yangu niseme ni kama hayapo duniani,
Mm. Mm.
Kweli.
kulingana na mambo yanayoendelea ni magumu, mwanadamu wa kawaida hawezi kuyabeba
Mm. Kabisa, haiwezekani mama.
Ndio maana nimemjibu yule mbwa mfu kwamba asijihangaishe kututabiria, yaani kujihangaisha kumtabiria marehemu kama utakufa.
Mm.
Nikamwambia kwamba si tushakufa kitambo, na hata mpaka hivi tunavyoongea
Tulishakufa muda mrefu, tumeishi hii miaka ni kwa neema.
kabisa.
kufika asubuhi hatuna uhakika, na asubuhi mbaya.
Yaani kwa maisha tuliyoishi, uovu tulioufanya, kama Mungu alituvumilia akatuacha hai kwa hapa, hata tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu kwanza tungekufa kifo cha aibu sana, ambacho kila mtu akitoka kuzika anasema huyu malaya kafa.
Mm. Mm. Ila tafadhali wanasema mchungaji wenu anawasonga,
Hapana, hatusongi. Ila mimi kama mimi, mimi kama mimi,
wanasema anawasonga, na wewe unakuita chawa chawa, pasta anawasonga.
Unajua chawa wanakuwa kwenye nguo chafu.
mimi niseme mimi kama mimi, hamna anayenisonga, ila tu nakumbuka, yani nilichokuja kujua ni kwamba kumbe mwanadamu anayetenda mema anachukiwa. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia habari za Yesu kwamba Yesu akawaponya viwete, vipofu, alafu ndo hao hao walioenda kumtundika msalabani.
Mm, mm. Eh.
Unaona kama ile hadithi ni nyepesi, lakini kumbe yapo.
Mm,
Yaani kwa namna pasta alivyosaidia Tanzania hii kuwabadilisha vijana, kutubadilisha, bado anasumbuliwa na wanatamani yani kabisa, yani kwamba yani roho yake ili tunaitamani tuitoe. Unajiuliza sasa, Mungu, hatutaacha kukuabudu kwa sababu hatuna mwingine wa kumwendea.
Unajua mama, chawa wanakaa mahali pachafu.
mm,
Babangu mimi sio mchafu, babangu mimi ni msafi, hawezi kufuga chawa.
mm.
Chawa hawakai mahali pasafi, hawakai mahali penye moto.
Ahe. Ila najiuliza sana kuhusu Alex.
Mm.
Hapa nilipo kichwa kinaniuma. Alex amekosa nini?
Mama, mimi nimeomba, nimesema Mungu, kama kuna kosa uturehemu, lakini wewe umesema ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
Kwa sababu lakini Alex amekosa nini?
Lakini Alex, Mungu.
Kwa sababu kama ni wokovu ama injili ama ibada hizi tulizianza sisi hapa. Alex alitamani yale maisha tu akayachukua Kabadilika. Sasa yeye anahubiri kuhusu mabadiliko na kukemea dhambi, kukemea ushoga.
Sasa kwanza kukemea ushoga kaisaidia serikali, kwa sababu vijana wakiwa washoga hasara ni kwa taifa.
Tena wanamkamata Alex. Tena mimi nimejiuliza sana nikasema kwamba sasa kama huyu atakamata, anakamatwa kama jambazi. Kama jambazi, yani afadhali hata ya jambazi. Kwa sababu kwenda kumchukua mtumishi wa Mungu kamlaze mahabusu kwa sababu ya Injili. Hiyo ni jambo linaloniumiza sana.
Ila mtu akiiba
Huyo hata wala hawana mpango
alafu anachukuliwa mchana, anawekewa mdhamana, anatoka na uraiani.
Yeah.
Ila mtu anayekemea uovu
Basi mimi sina maneno mengi, nimechoka kwanza.
Kweli mpaka ya kuongea tu yanakatika. Ya kusema
Lakini Mungu pamoja nasi, tunamwamini atatusaidia, na hata tusipotusaidia hatuna kwa kwenda, tutabaki kwake. Kikubwa tumalize mwendo salama basi.
Asante.
Amen. Mungu atie nguvu. Jua unaumia kwa ajili ya sisi watoto.